Ni ziara ya kikazi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Singida. Hapa anakagua mradi wa ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoani Singida unaotarajia kutumia bilioni 19. Akizungumza na wakazi hao, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kukamilika kwa hospitali hiyo ni ukombozi mkubwa kwa wananchi kupatiwa huduma ya afya karibu.
Hapa mkoani Singida, mbali ya miradi niliyoitembelea mkoa mzima ya afya, maji, elimu, barabara, lakini pia umeme, leo sasa inanifikisha kuja hapa manispaa kuja kuona ujenzi wa hospitali yetu kubwa sana ambayo inajengwa hapa kwa ajili ya matumizi ya rufaa kwa ngazi ya mkoa, kwa lengo lile lile ambalo Mheshimiwa Rais amesema hataki kuona Watanzania wakitumia gharama kubwa kwenda mbali kufuata huduma. Na nyie wana Singida, mnapopata matatizo wakati huko nyuma ilikuwa mnalipa nauli au mnaenda Itigi, wengine walikuwa wanakata shauri kwenda Bugando, Mwanza, na wengine Muhimbili moja kwa moja. Ni kwa malengo haya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ya kujenga maeneo kutolea huduma kutoka ngazi ya zahanati vijijini, lakini pia vituo vya afya huko kwenye maeneo ya pembezoni kimkakati, na hospitali za wilaya na halmashauri. Na sasa Mheshimiwa Rais anashusha kitu kikubwa sana hapa cha zaidi ya bilioni 19. Mama Samia oye! Wana Singida, sasa huu ndio ukombozi mkubwa, na haya ni matokeo ya tabia yenu mzuri ya kuchagua viongozi wenye weledi.
Akiweka jiwe la msingi katika ujenzi wa jengo la utawala la halmashauri linalojengwa katika kata Ilongero, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemtaka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri kuhakikisha jengo hilo linakamilika kwa wakati.
Baada ya kuwa nimekuja kukagua jengo hili, nimeliona, nimepanda ghorofa zote mpaka kule juu, mpaka kule ndani, viwango ni hivyo kama mnavyoviona. Kwa nimeridhika na ujenzi unavyoendelea. Hapa wito wangu, mkurugenzi, simamia idara ya manunuzi. Mkandarasi anayejenga asisumbuliwe, alipwe fedha yake kama ilivyo. Idara ya manunuzi, nunueni vitu kwa bei halisi. Bado tuna kazi ya kujenga fence hapa ili eneo hili liwe salama. Anaweka baskeli hapa kuna kuhudumiwa, aikute ikiwa salama. Fedha ya kujenga fence hiyo ni hiyo iliyotolewa na serikali. Tumeleta bilioni 2, bado milioni 700 zitakuja ili zikamilishe na mkandarasi apate fedha yake.
Halmashauri zote ambazo hazina majengo ya halmashauri zote nchini, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepeleka fedha ikiwemo hapa katika halmashauri ya Ilongero. Hapa mnaita Singida DC, si ndio jamani? Kwa katika hii halmashauri tumeleta, na maelekezo ambayo rais aliyatoa, alisema majengo ya sasa yasiwe yale ya kwenda chini, yale majengo unajenga jengo hapa, jingine liko kule, jingine kule. Alituagiza kuhakikisha tunabadilisha ramani na majengo yote yanakuwa ya ghorofa.
Ujenzi wa jengo hilo la utawala linajengwa kwa awamu mbili wa gharama ya shilingi bilioni 2.7. Awamu ya kwanza umefikia hatua ya umaliziaji sawa na asilimia 92, na awamu ya pili umefikia hatua ya ujenzi wa ghorofa ya kwanza sawa na asilimia 45. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.